Hiyo.
Naitwa Salim Alaudin Hasha, mbunge wa jimbo la Ulanga, nikiongozana na mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro kwenye ziara. Jana tulikuja hospitali ya wilaya kufanya ziara pamoja na kufanya usafi. Tulikuta kuna changamoto ya maji na tulikubaliana na wataalamu wa maji kuhakikisha kwamba leo maji yatakuwa yametoka. Kwa hiyo tumetoka kwenye ziara nyingine, tulikuwa na tamasha letu la kumpongeza mama. Tulivyokuwa tunarudi tukasema tupite tuhakikishe kweli kwamba maji yanatoka, lakini pia mmefika na nyewe mmejionea kwamba maji yanatoka na tunaamini kwamba itaendelea kuwa hivyo. Na mimi niwaambie tu wataalamu kwamba hii itakuwa sasa ndio tutakuwa tunafanya hivyo, tutalazimika tufanye hata ziara za usiku ili kuhakikisha kwamba haya maji yanatoka kila siku. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tulikuwa tumelifanya. Tulikuwa na mwenyekiti wa mkoa, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za maji, changamoto zingine zozote zinazohusu wana Ulanga, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Labda mheshimiwa, changamoto ilikuwa ni nini hadi kupelekea maji kukosekana katika hospitali?
Changamoto nafikiri ilikuwa ni mipango kazi ya kwao wenyewe kutokuweka vizuri, kwa sababu huwezi ukawa unajenga majengo mazuri na hauna maji. Changamoto ya jana ilikuwepo, mtaalamu wa maji alisema na nyinyi mlimsikia. Changamoto ilikuwa hawana fungu la kulipia maji, lakini bahati nzuri DMO alikuwepo, alisema fungu lipo na kwamba leo maji yanaweza kulipiwa na maji yakatoka. Kwa hiyo alifanywa hivyo pia na maji yameendelea kutoka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo mimi waliniambia.
Na ilichukua muda gani?
Ni muda wa takriban masaa, kwa sababu jana tulikuja hapa asubuhi na leo mpaka hii jioni tumekuta maji tayari yanatoka, lakini changamoto ya maji ilikuwa zaidi ya miaka 2.
Na utatuzi huu wa changamoto hii ni wa kudumu au ni kwa muda tu?
Tunategemea utakuwa wa kudumu, kwa sababu usipokuwa wa kudumu pia itabidi tuchukue hatua zingine, kwa sababu hatuwezi kufumbia macho mambo kama haya pia.
Jembe ni jembe.